Sinema.
Pole sana wifi yangu, huo ndio ukubwa. Ukiwa unalia tu unajenga nini zaidi ya kujiumiza?
Naumia sana. Kwa nini mimi kila siku? Hivi mimi nina kasoro gani mpaka haya yote yanatokea? Au fungu langu ndo la kukosa kila siku? Moyo wangu unauma sana.
Wifi, kila jambo lina wakati wake. Huenda wakati wako bado haujafika, na pia Mungu ana makusudio yake. Huwezi jua amekusudia nini. Usilie ukakufuru, sawa kipenzi changu?
Namchukia, namchukia sana Faki.
Usilie, usilie, najua maumivu unayopitia.
Faki, nina furaha sana hapa nilipo, na pia naamini kwamba jambo la kheri Allah pia analibariki sana, na jambo la kheri huenda kwa kheri, na pia naamini kweli inna Allah ma'a sabirin, kwamba anayesubiri basi yuko pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Hivi unamaanisha nini? Naona kama unanifumba fumba hivi.
Hamna baya Faki, ni kheri kwa kheri. Usichokijua ombi la barua kule ukweni limekubalika.
Ah, usiniambie bwana.
Nakwambia ukweli ndugu yangu. Tena amefurahi mkweo, kafurahi sana. Tena la msingi la kuzingatia kabisa, nakwambia kweli ndugu yangu, ombi la kuoa kabla Ramadhani pia umelikubali.
Kwa hiyo naoa kabla Ramadhani.
Kabla Ramadhani unaoa.
Yaani mbona rahisi rahisi hivi?
Sasa Faki, mtu ulomtumia mtu mzito ujue. Mtu mashuhuri wa kazi hizi. Kwa hiyo usihofie.
Kweli.
Hapo ni wewe tu mwenyewe sasa kwamba usiniangushe. Jambo la kheri uende kwa kheri. Yaani mimi nafurahia hivi, mkweo kafurahia zaidi kwamba kasema kama ni kweli atakakuwa kabla Ramadhani, kafurahia zaidi. Kaambia sawa. Na Faki pia hato kawia jambo.
Basi mimi nashukuru she.
Naam.
Mimi nashukuru Sheikh Akoyo kwa kunifanyia kitu changu kikaenda kama kinavyohitajika.
Naam.
Mimi wacha nikeke vocha ili nijipange kuwapigia watu mambo mengine yawe sawa.
Sawa. Ila sasa andaa mapema. Ongea na Mavoga, andae pikipiki ziwe nyingi, msururu. Toe kwa heshima yani.
Usijali.
Sawa? Basi.
Kila kitu mimi naamini kitakuwa sawa.
Ila usiniangushe.
Mimi sikuangushi.
Naam.
Kama ulivyokuwa hujaniangusha wewe na mimi sitakuangusha.
Naam.
Kila kitu kitaenda kama tutakavyokipanga.
Basi inshallah.
Basi sawa.
Haya.
Mama mdogo wangu, ndoa ndo hiyo inanukia na mume ndo huyo anakuja. Muhimu ni heshima na kumhudumia mume wako. Tena umepata bahati na Ramadhani iko karibu.
Ndio dada, nimekuelewa.
Yaani hilo ndio jambo la heri. Kesho kutwa unaingia kwenye Ramadhani ukiwa na ndoa yako. Wenzako wanahangaika kutafuta waume. Mungu kakufungulia nafasi, kaitumie. Wanaume hawachezewi, wanaume hawachezewi na wako wachache. Wengi ni wachezeaji tu, sio waoaji. Ila nafasi ulioipata, nenda kaitumie kwa mmeo. Ukienda kumchezea mdako utarudi nyumbani. Shika imani yako, tunze mume wako.
Sawa dada, sitokuangusha.
Mungu niangusha, nashukuru.
Ndugu yangu, mimi nimekufuata kuhusu lile jambo letu. Yaani lile jambo letu tayari lishakamilika na liko sawa.
Jambo gani hilo?
Mimi sinaoa. Yaani mimi naoa. Najua wewe huamini.
Kwa sababu mimi kila ninachokwambia wewe uniamini. Lakini ndio hivyo, mimi naoa na barua tumepeleka imerudi. Hapa nitaoa wiki hii, katikati ya wiki hii. Sitokaa sana kwa sababu tunaipisha Ramadhani, yani tusije tukasubiri Ramadhani ikafika ndo tukaoa. Tunaoa kabla ya Ramadhani ili mambo mengine yawe sawa.
She, ndoa ya mkeka au mbona ifanya chapu chapu sana hivi?
Hamna bwana, sio ndoa ya mkeka. Kwanza nataka nioe kabla ya Ramadhani. Alafu baadaye mimi nimebadilika. Si umeelewa? Nimebadilika sasa hivi nataka niwe mtu mwema, niswali, nifanye yote yaliyoamrishwa na Mwenyezi Mungu, lakini pia nifate sunna za Bwana Mtume, ndio maana naoa haraka haraka.
Sawa. Kuwa mtu utakuwa mtu, lakini hilo mwema litoe.
Ah, yaani ushaanza mambo yake ya kibilisi sasa. Yaani wewe huamini chochote, si huamini, huamini. Si ndo naoa sasa hivi?
Siwezi kuamini mpaka siku ifike. Kwa sababu vaa tu kesho. Yaani hapa mimi nakusikiliza tu kwa sababu ni mwanangu, ili niamini mpaka siku ifike.
Sasa hiyo kutokuamini kwako, usije ukakaa usiwaambie watu. Mimi nakuhitaji wewe, wewe ndo mtu wangu wa karibu. Wewe ndo unisaidie mimi kuwaambia watu kwamba mimi nina shughuli, kwa sababu kuna wengine nitawaambia, kuna wengine sitawaambia. Sasa kutokuamini kwako na masiara yako, usije ukanikosesha riski, maanake watu bwana kwenye shughuli ndo riski. Kwa hiyo usije ukanikosesha watu kwa kutokuamini, sitaki.
Sawa? Mimi watu nitawaambia. Yaani watu wote mimi nitafikishia, wana wote nitafikishia.
Haya, poa.
Wifi, umejiandaje na mwezi mtukufu wa Ramadhani? Maana mwezi mtukufu ndio huo unakuja. Alafu kama ninavyokujua wifi yangu, kwa madeni wewe. Vipi, umeshalipa?
Nisikufiche, nadaiwa hizi 5. Yaani hata sielewi nazilipalipaje maana.
Karibu.
Asante, habari.
Salama.
Salamu alaikum kaka.
Wa alaikum salaam, kwema?
Kwema tu. Kaka, samahani nina shida na wewe.
Sawa. Niambie dadangu.
Kaka, hivi mnavyonifanyia mnahisi ni sahihi kweli?
Mbona sijakuelewa? Kuna kipi kinaendelea? Kwani tumekuuzi?
Hivi kwa nini mmenikatalia barua yake? Na mpaka leo hii anaenda kuoa. Hivi mnadhani mimi mnaniacha katika hali gani? Au nyinyi mnafurahia mimi kuwepo hapa bila kuolewa kila siku?
Mimi kwanza nikupe pole dadangu. Unafahamu fika kama mimi ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wakisapoti mapenzi yenu, lakini sina nguvu. Nguvu yangu imekuwa ndogo sana kwenye kumshawishi baba, na unatambua kwa baba ndio kikwazo kwenye ndoa yenu, kwa sababu tu ya ugomvi wao, yaani familia ya Faki na familia ya kwetu. Shida inakuja kwamba ugomvi wa familia wanauingiza mpaka kwetu watoto. Sasa unafikiri mimi ningefanyaje?
Kaka, wewe ni mwanaume. Najua fika unaweza kumconvince baba na akakuelewa. Lakini yote mkaamua kunikalia kimya. Yaani mmemaanisha kwamba mnanifanyia kusudi.
Sio kama mimi napenda. Hebu fikiria, mimi mdogo wako nimeoa na niko naishi na mke hapa. Kwa nini wewe dadangu usiolewe na akaenda kutengeneza maisha yako kwa mume wako? Sipendi, nashindwa. Dada, naomba nikapumzike kwa sababu nimechoka, na tutakaa tena kwa mara nyingine kulijadili hili jambo.
Aya, sawa. Ila hamjanitendea haki hata kidogo.
Mimi acha niingie ndani kwanza.
Shoga yangu kijola ndo iko, ushindwe wewe sasa.
We, shoga yangu, una kazi mbovu. Kijola kitamu balaa, rangi imetulia.
Unajua tena sinaga mpinzaji kwa pointi.
Nakujua udugu wangu. Hapa.
Kijola pambe ndo hicho.
Sio shida zako. Huko kote ushavuka.
Hey, shoga yangu nakutegemea. Yaani wewe ndo kila kitu. Usije ukaniangusha.
Udugu wangu, nikate hadi uzi nisije. Na ukiangalia hiki ndo kigodoro cha mwisho. Akili yangu, mawazo, mwili wote nafikiria iko kigodoro shoga yangu. Yaani hata usijali, nakuja winja winja udugu wangu. Tunamaliza maliza tena.
Ah, nakutegemea shoga yangu.
Basi poa, ninaenda kukiharibu hiki. Mbona tutatafutana hiyo siku ya siku.
Haya udogo usikose.
Haya poa mwili wangu poa.
Oa mwanangu, mimi nimekuta hapa nataka nikwambie jambo la Faki. Uje Faki kesho kutwa anaoa.
Hoa.
Yaani kesho kutwa tu anaoa.
Faki anaoa kesho kutwa.
Yaani kesho kutwa tu mwanangu. Si unajua kesho kutwa Ramadhani? Kwa jambo la chapu kwa tu.
Ah, kikajua siku hizi mwanangu ananipinga sana, ni maisha ya kweli yani kwamba mimi mwanangu ananikataa ujue. Wewe yule mwanao, mimi mwanangu. Haikam kwamba wewe ukawa unajua kuhusu habari za ndoa muda mrefu, afu mimi yani leo nipumzike kesho, kesho kutwa tuingie kwenye ndoa. Hata kama kujipanga tunajipanga vipi sasa mwanangu?
Yaani unajua vipi? Ile jambo limetokea hivi tu. Kaniambia mimi na mimi ndo nakufikishia wewe. Yaani mimi ndo mtu wa kwanza kulijua na wewe ndo wa pili nakufikishia.
Sawa, kwa sababu ni jambo la heri, hamna shida. Je, vipi mazingira? Wameandaa mazingira kumeli kumelu. Yule mwenye kijana ujue. Na hii kama unavyoona, hii ndio ya kwanza, asifanye kama anapapachia papachia ujue na kwa dharau.
Yaani kuhusu maandalizi, yaani maandalizi kifupi tuseme hamna, kwa sababu waandaaji ndo sisi. Nadhani mwenyewe unamjua Faki, anatutegemea ni sisi na sisi hatuna kitu.
Kwa hiyo mziki vipi mazingira ya mziki?
Yaani hamna kitu chochote. Mziki unatokea wapi?
Sikia nikwambie bwana Ligo, pale sio kweli, pale yani pakae kabisa kinyonge liazii kabisa, sio kweli. Mimi siwezi pale kukubali tukaacha kinyonge ujue. Yaani maisha ya kweli. Mimi nafanya juu chini, mimi nakuja na kigoma cha wanangu.
Sasa kama unakuja Kigoma lakini ujue mzigo hamna.
Mzigo nini? Mimi nimekwambia namaliza mwenyewe mazingira yote hayo, mzigo wa nini sasa?
Kama unamaliza mwenyewe safi na salama tu, kama kwa mzee safi tu vile. Na sisi wenyewe tutakicheza.
Au vipi? Asa nini nondoke hapo haina kumweku.
Basi poa mwanangu.
Ehe, ndugu yangu.
Unajua Faki, mimi kila siku nakuwa na furaha tu juu yako kuhusu ujumbe ambao mimi unanituma ndugu yangu.
Ndio.
Na nakumbuka uliniambia nipeleke ombi kule ukweni.
Ndio.
Ombi la kuoa kwamba tukaoe asubuhi tuondoke na mke wetu asubuhi hiyo hiyo, si ndio?
Ndio, ndio.
Sasa bwana, na wao pia wana ombi lao. Tena wameniomba chonde chonde mshenga. Na mimi nikaona ombi lao nilisikilize wanasemaje. Wanaomba hivi, asubuhi tukaoe tu, alafu jioni tuondoke na mke wetu. Maanake nini? Hapa mchana katikati kuna sherehe wao wameiandaa kwa ajili ya mtoto wao yule, kwa wa kipekee kwao yule. Nikaomba sawa, ina shida. Mimi niongee na ndugu yangu hapa, kama ukiridhia sawa, hujaridhia pia unitume nikawaambie. Je, kwa hili wewe unasemaje ndugu yangu?
Unajua mimi kiukweli kabisa, ndugu yangu Akoyo, yaani wewe ndo nimekuachia kila kitu. Mimi ili mradi tu siku hiyo nioe na siku hiyo niondoke na mke wangu. Yaani sije kawa eti alale siku hiyo. Kama eti tunaenda kuoa asubuhi, jioni naenda kumchukua. Mimi nani nipinge? Kwa hiyo mimi bwana sitaki niitie kisiriba hii shughuli. Umeona? Lakini hata hivyo mimi nyumbani kwangu unajua mimi sina shughuli.
Ndio.
Si umeelewa? Pale tunatoka watu wawili watatu tunaenda tunaoa, tukirudi nyumbani tunasubiri baadaye, tunaenda tunachukua mke wetu, shughuli imeisha. Kwa hiyo wao waache wafanye shughuli yao.
Faki, mimi pia nimefurahi kuniambia kwamba hakuna shughuli. Maana kuna watoto wao wanajiita 45 na washakilia maovu. Hawa waangalii sherehe mufti wangu. Wao hata sherehe ndogo wanatoa mapanga. Kama hakuna sherehe, basi sawa, inakuwa kuna amani kabisa ndugu yangu. Basi si haba. Mimi nikadhani hivi, labda huenda asubuhi ile nyewe kwenu je kuna mila fulani zile, kwa maana kwa asubuhi umepima na shehe wako shejani, umepima shejani kwamba asubuhi kuna nyota ambayo haifai kuondoka na mke au inafaa kuondoka na mke. Kama asubuhi tunaoa umeridhia, basi sawa, si haba.
Cha muhimu ni kuoa tu, hayo mambo ya kuchukua uchukue usichukue, hakuna zohari.
Ila usiniangushe.
Mimi sikuangushi.
Sawa.
Mimi siolei uji. Yaani imekuja Ramadhani tu kwa sababu ndo ile vipi, lakini mimi siolei uji kabisa kabisa. Yaani mimi naoa kia haki line na narudi na naenda msikitini kuanzia leo, usije ukashangaa na kutoleeni mawaidha.
Sawa. Basi inshallah ndio mimi nakuombea kheri kwa Allah unyoke hivyo hivyo. Sawa.
Basi sawa. Mimi kila kitu tutakaa tutaongea na kila kitu kitakuwa sawa.
Inshallah kheri.
Haya, sawa.
Sawa.
Mke wangu, mimi naondoka, lakini naomba muangalie sana wifi yako, kwa sababu hali yake aliyokuwa nayo nadhani wewe mwenyewe unaiona.
Haina shida mume wangu, maana hata mimi ninaiona hali yake.
Lakini kitu kingine, jitahidi sana kumsihi abakie nyumbani kuliko kuondoka, kwa sababu anapotoka hapa, dada yangu mimi namjua ni mzuri kwa muonekano tu, lakini moyo wake ni mgumu sana. Anaweza akaenda kufanya maamuzi yoyote ambayo yeye anahisi kwake ni sawa. Kwa hivyo jitahidi sana kumsihi abakie hapa nyumbani.
Usijali mume wangu, kuhusiana na hilo swala la wifi, wewe niachie mimi. Wewe nenda kafanye kazi zako, masuala ya nyumbani mimi nipo nitashughulikia.
Sawa, nashukuru kwa kuwa na mke bora kama wewe.
Hata mimi nashukuru kupata mume mwema kama wewe.
Haya, bye, baadaye.
Haya, bye, kazi njema.
Haya.
Hivi wewe ni mwanaume wa namna gani? Eh? Yaani mapenzi yote, mahaba yote, leo hii unakuja kunilipa haya?
Hivi Shazi, sasa mimi kosa langu hapo liko wapi? Eh?
Kwa hiyo unaona mimi ni mwanamke wa kuchezea? Unichezee alafu baadaye uje uoe mwanamke mwingine, si ndio?
Unanilaumu tu bure. Lakini unajua fika mimi nakupenda na nimepambania sana juu ya mapenzi yetu. Ila wazazi wako hawakunitaka, ulitaka mimi nifanyeje? Isitoshe mimi ni mtu mzima na hapo mbele kuna Ramadhani. Sihitaji kufanya mambo mabaya na mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Sawa. Tutaachana kwa muda. Tufunge mwezi mtukufu. Baada ya mwezi mtukufu tutaendelea na mahusiano yetu.
Hapana. Mpaka nimeamua kuoa. Kwa maana sitaki kufanya tena maasi.
Sawa, mimi nimekuelewa. Lakini tambua fika mimi Faki nakupenda. Na ninajua fika unaenda kuoa. Ila nina ombi moja tu. Naomba tukutane usiku mmoja kabla ya Ramadhani.
Unamaanisha tuvunje jungu?
Ndiyo.
Hapana. Nimeamua kutubu. Na dini inatuambia tubu ila Allahi taubatan nasuha.
Kiukweli mimi inaniumiza sana hii hali. Tena inaniuma sana. Lazima mnatakiwa mkumbuke. Mkumbuke wapi mimi nilitoka na nyinyi. Mimi nahudumia familia, namhudumia mwanamke na nimemsimamia kwa kila kitu. Inakuwaje leo mnaenda kumuozesha? Eh? Kwa nini aolewe? Yaani ndoa kesho nakuja kuniambia leo. Mimi najipangaje sasa? Kwa hiyo ile nguvu yangu ambayo nilikuwa naitoa nyinyi hamkuithamini, au sio?
Najua unapitia maumivu shemeji yangu, lakini naomba uvumilie, na ndio maana sikutaka kukuficha hili swala. Nikaamua nikwambie. Na sio matakwa ya mama, familia ndio imeamua hili swala. Tunafanyaje sisi?
Unajua, sitaki nizungumze mabaya wala sitaki kuzungumza mengi sana, lakini hichi kitu bado kitakuwa kinaishi katika moyo wangu. Yaani kitakuwa kinavunja mvunja moyo wangu kila siku. Yaani haiwezekani mimi nikawa napoteza nguvu zangu eti kwa sababu ya mwanamke ambaye mimi nampenda, namthamini, namjali, alafu eti anaenda kuolewa. Wewe umeona wapi? Hebu jaribuni kuvaa viatu vyangu mimi. Eh? Vaeni viatu vyangu kwanza. Alafu muone kiasi gani mimi naumia.
Nafahamu mchango wako shemeji yangu. Mama mwenyewe hajataka hili swala. Yaani narudia tena kwamba hajalitaka. Lakini familia imeamua kumuozesha kwa sababu Ramadhani kesho kutwa. Wameamua muingize tu kwenye ndoa, lakini mwenyewe hajatamani hilo swala. Hata mimi kama dadake pia sikulidhia hilo swala. Najua mnapendana wewe na mama sana.
Kila kitu kinaamulika tu. Kuolewa au kuoa ni maamuzi ya mtu. Mimi naelewa, kwa sababu hata yeye siku ambayo ya kwenda kuolewa ataulizwa umeridhika kuolewa? Akisema nimekubali kuolewa, ina maana wewe ukaridhia na nyinyi wote mmeridhia. Ina maana hili jambo nyinyi mnalijua wote.
Sasa hapa sioni sababu ya wewe kujitoa, ila ili jambo itaenda kuwatesa sana nyinyi pamoja na mimi mwenyewe.
Yaani kama nilivyokupanga. Yaani kuhusu mazingira ya hela, kweli mwanangu yule nilivyokuambia kwamba mazingira ya hela yule hana. Yaani mchongo wa vichenji si vichenji, vichenji hana. Lakini kama mazingira si tunaingia pale tuna force. Mbona pale fresh baridi Kiislamu, yani kwamba wale ndugu zake sio wanyonge.
Ishi hapo moja kaka. Isho poje ni uhakika.
Wewe mimi nakwambia vipi? Yaani mchongo ishu kesho ni uhakika mwanangu, yani kesho ni must iwe isiwe kutoka na vipi? Yaani watu walikuwa wanasikilizia kama sio kesho Ramadhani, kesho kutwa, ila wenyewe wanapodai kwamba kesho kutwa ndio uhakika Ramadhani, na ndio maana dogo wakaforce ndoa kilazima.
Ndio.
Hizi si ndoa za uji boy, ndoa za uji zinakuwa na mashaka. Ndio maana mimi mwenyewe nataka mambo hayo mengi. Ngaona unajua ukianza kuongelea eti oh habari si hela nini? Jitu linaweza likagaili. Kwa sababu mwingine anakuambia Ramadhani kesho kutwa, leo tuweke mibeni bati. Ya nini unatoa mihela kibao? Lakini mimi naambia wanangu nyinyi msiwaze, na mimi ndo nimeforce ujue. Naambia kama hamna tarumbeta, mimi naleta wanangu.
Ndio.
Smart boy yeye ukiuliza smart boy Chanika watu nani aswajua smart boy? Sasa pale tunaingia mwanangu tunavurunda, unapigwa mziki, yani unapigwa mziki, unapigwa mkinda. Mpaka wenyewe wanakaa na bless, yani wanaona kweli hawa watoto wamenuna.
Ila usome umesikia? Basi sawa faza, lakini hapo usahau katika sehemu moja, si unajua wadogo zako sio watu fulani, yani kwenye mitungi hapo. Kwenye mitungi sio kusahau. Yaani kama mitungi inakuwepo, mbona uhakika faza?
Rasta mitungi, yani sasa swala la mitungi mimi si mwanangu. Nyinyi mnafanya kama mnanizika mimi mwaneno sasa.
Ndio.
Pale tunaingia wanangu tunatia mkinda, tunaweka nini, mpigie mdogo mcheni kwanza tujue tunafanyaje.
Aha, basi haina shida kwa sababu mimi huyo mtoto naye nilimcheki yule. Yaani hichi kitu anakijua.
Wifi, upo sawa?
Nipo sawa.
Hapana wifi yangu, mimi nakujua vizuri tu. Ukiwa sawa nakujua na usipokuwa sawa nakujua. Mbona ulivyotoka hapa ulikuwa vizuri tu na ulivyorudi umekuwa vingine. Hebu niambie kipenzi, shida ni nini?
Hapana wifi, mimi nipo sawa mbona? Kwani kuna kitu ambacho umekiona hakipo sawa?
Haya, kweli kwa hakika upo sawa. Haya, vitu nilivyokutuma viko wapi?
Yaani ninavyokuambia hapa nilipo sielewi hata, nimechanganyikiwa mpaka basi. Hivi kwani uliniagiza nini vile?
Yaani mtu mzima kusahau vitu alivyotumwa? Ama kwa hakika kweli upo sawa. Haya, kama unasema upo sawa, ngoja nimalizie kufua, halafu tutaongozana tutaelekea wote huko dukani. Maana usije ukasahau tena bure.
Yaani Mayuki, kiukweli inaniumiza sana. Yaani mimi inaniuma. Yaani haiwezekani mwanamke mimi nafanya kila kitu kwake, alafu leo hii naenda kuambiwa eti anaenda kuolewa. Hivi kweli brother, wewe kweli kweli itakuingia akilini kweli? Yaani kwa hali ya kawaida tu iangalie bro. Hivi ni ungwana ambao mimi nafanyiwa? Na katika familia hakuna hata mmoja asiyejua kama mimi nahudumia ile familia. Kila kitu nafanya. Yaani mwanamke akitaka chochote kile muda wowote, hata usiku, mimi napigiwa simu usiku naenda kufanya kila ambacho anachokitaka. Alafu leo hii Wanaenda kumwezesha mtu mwingine.
Da, pole sana Mbwela. Mimi najua unapata maumivu kwa sababu mwanamke unampenda sana. Alafu leo hii anaenda kuolewa na mwanamume mwingine. Ni shida sana.
Bro, mimi hakiniumizi kile ambacho ninachokitoa, sawa tuache. Lakini kinachoniumiza, kwa nini wasifikirie maumivu ya moyo wangu? Kwa nini wasiangalie thamani ambayo mimi nimempa yule mwanamke kwa kipindi chote hicho?
Mbwela, nisikilize. Mimi najua wewe umeumizwa na najua machungu hasa ya maumivu. Ila hebu kuwa na maamuzi, wewe ni mtoto wa kiume. Nisikilize mimi hivi ninavyokuambia. Tafuta mwanamke mwingine, achana nao.
Tafuta mwanamke mwingine sio shida. Wanawake kuwa wengi sio tatizo. Tatizo lipo katika moyo. Yaani mbona niliona wanawake wengi alafu nikamfuata yeye? Eh? Kwa nini nilimfuata yeye?
Kwa hiyo unataka kufanya?
Mimi siwezi kulikubali hili jambo. Ni lazima nifanye jambo lolote ambalo na wao wataumia katika maisha yao. Yaani haiwezekani, yani mimi nikaliacha tu ili likapita hivi hivi. Tugawane maumivu. Wao ni wape maumivu, wao sio wamenipa mimi maumivu, na wao lazima niwape maumivu.
Hebu nisikilize basi. Sasa unataka kufanya mambo gani hapa? Eh? Wewe hujui kama kesho kutwa mwezi wa Ramadhani?
Mayuki, usinilazimishe mimi kuwa katika hiyo imani ambayo wewe unaiamini wewe. Kila mmoja ana imani yake ambayo anaiamini. Kama ni hivyo, kama yeye alikuwa anataka kufunga ni mwezi wa Ramadhani, basi wangeniambia toka kipindi hicho. Lakini kwa nini wananiambia nisubiri nisubiri ili mradi niweze kufunga naye ndoa? Alafu kumbe wanapanga mipango aende wakamwozeshe mtu mwingine. Inakuingia akilini hiyo?
Sawa, mimi sina ushauri mwingine tena. Kama maamuzi mwenyewe unahisi yako sahihi, basi sawa.
Oya, mimi naona wewe una cha kunishauri bwana. Naona unanieyusha.
Ah, Mbwela. Mbwela.
Yaani nimeshazunguka sembeza mpaka nishachoka. Au mashoga zako unaniambia niwapelekee, wanaletea ubabaifu tu. Wanataka sare ila eti baadaye. Sitaki kugombana na watu sasa hivi. Ramadhani kesho kutwa na mdaije mtu. Sitaki kutafuta dhambi zisizokuwepo. Kwa hiyo mimi sijawapelekea na nimerudi nayo. Yaani kwanza wamekataa na mimi nikachukua vijola nimerudi navyo. Vijola vyenyewe vichache.
Yaani dada, ina maana hadi Dazua hajachukua sare.
Yaani hata Uzu mwenyewe ananiletea mambo hayo.
Samira naye
Ndio hivyo.
mimi ninavyojitoa kwenye shughuli zao. Kweli kwenye shughuli yangu ndo ananifanyia hivi.
Kujitoa sio kupata. Na kila siku tulikuwa tunakwambia. Yaani kujitoa kwako sio kwamba nao watakata. La muhimu kwamba wewe ndio mwenye jambo na sisi ndio tuwashikilie juu kila kitu. Kwa kilichobaki tulia tujue nini tunatakiwa kukifanya. Ila ndio ujifunze. Kwa kila mtu unayemwona yeye mzuri kwa kuchekeana tu.
Idhini yake na kwa mahari tuliyokubaliana. Nimekuozesha, sema naam, nimemuoa. Nimekuozesha, sema naam, nimemuoa. Nimekuozesha, sema naam, nimemuoa, kama alivyotuamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ahidi taishi naye kwa wema, tamwamrisha mambo mema na kumkataza mambo mabaya. Al-Fatiha.
Odi.
Karibu.
Asante sasa hivi.
Salama, karibu.
Kwema.
Kwema.
Vipi wifi yako nimemkuta?
Wifi hayupo, nafikiri ameenda sokoni.
Huyu naye kashavurunda. Haya, uko sokoni ameenda na simu au?
Hapana, hajaenda na simu.
Yaani hapa mimi yani nishaanza kuchanganyikiwa nakwambia. Mwili wote ushaanza kuvibrate. Unagisikia kitu kinavyolindima. Jamani, yaani yule naye anakera kama nini.
Ila Faki amejua kuniumiza mara hii. Ameweza kucheza na moyo wangu.
Kivipi tena? Mbona unaweza kunichanganya? Eh? Kwani anayeoa ni Faki? Basi usilie. Mimi kusema kweli Mungu sikujua kama hii shughuli anayeoa Faki. Laiti kama ningejua anayeoa Faki, haki ya Mungu nisingetoa 10,000 yangu mimi. Kwa sababu ikikijola 10,000 udugu, imenitoka 10,000 kununua uzi. Kama unavyojua, michi zi shughuli. Ukiniambia shughuli nakuja kwako winja winja. Sijui shughuli ya nani, ila ukinialika tu naingia mzima mzima. Kwa ndugu yangu, kwa hilo naomba unisamehe. Na mpaka kufikia hapa mwili wangu wote tena ushaanza kuingia ganzi. Na hiyo shughuli siendi dada. Siendi kabisa. Sikujua kama ndo Faki anaoa. Ila jamani nyewe wanaume hawa. Mdomo koma. Sija nikaongea mengi bure, kwa sababu mapenzi hayaingiliwi. Ila pole udugu wangu.
Asante.
Mke wangu, kwanza kabisa niseme asante kwa kuniheshimisha. Umekuwa tofauti katika maisha yangu. Wewe ni mwanamke bora kuliko wanawake ambao nimekutana nao katika maisha yangu. Nakupenda sana mke wangu.
Nakupenda pia. Hadithi ya maisha yako haitofautiani kabisa na hadithi ya maisha yangu. Ndoa ilikuwa ni sehemu ya ndoto zangu, lakini nimekaa muda mrefu bila ndoto yangu kutimia. Lakini wewe umeitimiza ndoto yangu. Leo hii nimekuwa mke wa mtu.
Mungu ni mweza wa yote. Hakuna kinachomshinda. Kikubwa ni kumshukuru yeye na kuomba Mungu ili ndoa yetu idumu insha Allah.
Amin.
Basi mimi wacha nitoke nende nikatafute riziki, ila sitochelewa kurudi, maana nataka nije niwahi kufuturu.
Sawa, mimi nakutakia kila la heri huko uendako. Mwenyezi Mungu akufungulie milango ya riziki ikawe rahisi kwenye utafutaji wako mume wangu.
Amina rabbil alamina. Nakupenda mke wangu.
Kupenda pia.
Kwanza pole sana kwa yote ambayo amekukuta.
Asante sana.
Unajua huu mtihani ni wetu sisi wote. Kitu usichokijua kwamba lililokukuta wewe hata mimi pia limenikuta, na ninajua maumivu kiasi gani ambayo yamekukuta, ila namshangaa sana kwa nini amekuacha mtoto mzuri kama wewe, binti ambaye una heshima, una nidhamu, una upendo wa dhati na umekamilika kila idara. Kwa nini ameamua kufanya hivyo?
Hata mimi pia nashindwa kuelewa kwa nini ameamua kufanya maamuzi haya, kwa sababu ni mtu ambaye nilimpa kipaumbele katika maisha yangu. Yaani nilimwamini Nilimwachia kila kitu. Nilihisi yeye ndo mwanaume wa mwanzo na wa mwisho. Sikutarajia kama ataniumiza kiasi hiki. Lakini yeye ndo kaamua kunilipa haya. Nashindwa kuelewa wapi nilimkosea. Ameenda kumuoa mwanamke ambaye nilicheza naye, nilikuwa naye, ananijua kila kitu. Yeye ndo kaamua kutumia kama fimbo kwangu. Basi hata angewaza ile thamani ambayo mimi nilimpa. Hakutaka hata kufikiria hata kidogo.
Kiukweli tupo katika kipindi kigumu sana, mimi na wewe, kwa sababu maumivu yetu yanafanana. Mimi nadhani tungeichukua hii fursa, tungeitumia pia hii fursa vizuri. Huenda wewe ukapunguza machungu na mimi nikapunguza machungu, lakini pia inawezekana ikawa ni sababu pia ya wao kuwakumbusha kuwa kila mmoja atapata machungu pindi unapompa machungu mwenzako. Cha kufanya kila mmoja achukue nafasi ambayo imepotea. Mimi nichukue nafasi ya aliyekuacha na wewe uchukue nafasi aliyeniacha. Nadhani itakuwa poa sana, na bila kuchelewa tunatakiwa tufanye kitu kikubwa sana, kitu ambacho hata wakitazama waumie kuliko tulivyoumia sisi.
Nimekuelewa. Acha tufanye ili na wao wahisi maumivu ambayo tumeyapitia.
Sawa, nashukuru.
Basi sawa, mimi acha niende maana muda ushaondoka saa hizi.
Sawa, basi tukutane wakati mwingine ili tupange mengine zaidi.
Haya, sawa.
Sawa sawa.
Asante mwanangu, karibu.
Sawa. Habari za saizi?
Nzuri za kazi.
Namshukuru Mungu pia.
Ila nashukuru Mungu leo umewahi kurudi, umeleta futari mapema.
Ni sawa. Hata mimi pia nimewahi kutoka leo. Sasa nikaona ni bora tu nipitie sokoni kabisa ili nikuletee chakula hapo kwa ajili ya kukiandaa.
Sawa, nashukuru.
Vipi, mbona umekaa kinyonge peke yako hapa? Wifi yako yuko wapi kwani?
Wifi ametoka mara moja na sehemu kaenda.
Naona sasa hivi amebadilika sana. Amerudi kwenye hali yake ya zamani eh?
Ni kweli, maana mwanzo alivyokuwa na sasa hivi naona pia anaendelea vizuri.
Ni kweli, ni kweli. Kwa sababu unajua kilichokuwa kinamsumbua kile ni mwanzo tu. Unajua siku zote mwanzo ndio unakuwa ni mgumu. Lakini sasa hivi ameshazoea dadangu.
Ni kweli.
Sawa. Nashukuru kusikia hivyo. Lakini nimechoka sana. Wacha nikapumzike.
Au usijali, twende.
Bora udugu wangu nilivyokuona.
Niambie mwali wangu.
Wewe udugu wangu akufanyia jambo kama hilo? Yaani ukateuzi wangu ushindwe kuja shughulini kweli?
Yaani udugu wangu mimi mwenyewe hata sijui hata nisemeje. Yaani hapa nilipo hata sijui nikuangalie vipi. Mwali wangu ile kesho jambo lako napigiwa simu usiku. Mamangu mdogo kaanguka dada. Ea hajielewi. Yupo hospitali. Upo shogangu? Simu kila muda nikasema ili jambo lipo serious. Ikabidi tu niende. Nimeenda asubuhi najua mwenyewe tunaenda kumuona mgonjwa, baadaye baadaye nipo kwa udugu. Kumbe shoga yangu hali mbaya mgonjwa. Ninavyokuambia hali mbaya. Yaani hapo nimekuja tu mara moja. Upo mwali wangu?
Shoga yangu huo ubabaifu. Tena ubabaifu kweli kweli. Hata kama umeenda kwa mgonjwa, kuna simu dada. Umeshindwa kunipigia simu?
Shoga yangu wewe mwenyewe mimi unanijua sinaga mbambamba. Sina mbambamba wala sina mbambalila udugu wangu. Kinialika shughuli nakuja winja winja. Ni hilo tu tatizo lililotokea mimi na yeye nina baya. Shughuli ngapi tumefanya shoga yangu? Mpaka leo hii yanaanza kutoka mambo kama hayo. Shughuli ngapi tumefanya mimi na wewe?
Haya vipi lakini na wewe mgonjwa uko anaendeleaje?
Mgonjwa tunashukuru Mungu, hali yake sio nzuri sana wala sio mbaya sana, ila bado yupo serious mwali wangu. Lakini vipi na yeye, ndoa imepita salama?
Shoga, tunashukuru mambo yamedamshi hatari.
Leo unachanganya ukiniambia.
Hey, mwali wetu alikuwa live dada, hakuna alichokosa.
Usiniambie.
Ni dada yake niko nakosa, anakosaje labda?
Dada, nitakuja kuangalia kwenye simu.
Hey! Haya bwana, tutawasiliana.
Haya, poa.
Poa.
Mke wangu, pole. Naona unaendelea kuosha vyombo.
Ndo namalizia malizia.
Sawa. Kwani wifi yako yuko wapi? Hajarudi mpaka sasa hivi?
Wifi bado hajarudi. Na sio kawaida yake kutokurudi hadi muda huu.
Kwani yeye alikwambia anaenda wapi?
Wifi aliniambia kwamba
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Za hapa?
Nzuri.
Dada,
Abe.
umetoka wapi kwani?
Nilitoka tu nilienda kwenye mizunguko yangu.
Sawa. Umetoka kwenye mizunguko yako. Lakini unajua kama huu ni mwezi wa Ramadhani. Kweli unakaa muda wote mpaka sasa hivi hujarudi nyumbani? Hebu angalia wifi yako hapa. Ndio kwanza anaosha vyombo. Lakini kama mngekuwepo wote, basi naamini wewe unaosha vyombo, yeye anaandaa mazingira ya mapishi. Lakini muda wote umekaa huko kweli?
Ni sawa unavyosema kaka, lakini nilijua kwamba mimi nitawahi kurudi kabla yako wewe kama unavyokujaga. Sikujua kama leo utawahi.
Ni sawa. Usinione mimi nakusema, bali mimi nakwambia ukweli dadangu.
Sawa, nimekuelewa.
Sawa. Jamani, mimi natoka hapa mara moja. Nadhani nitawahi kurudi kabla ya iftari.
Haya, ila usichelewe kurudi.
Usijali, nitawahi kurudi. Haya, msaidiane basi hapa.
Haya, sawa. Wifi, sasa mbona hukuniambia leo kama kaka amerudi mapema?
Yaani leo wifi yangu leo amewahi kurudi.
Ungenipigia hata simu.
Jamani wifi, muda wote nilikuwepo naye. Haya, hiyo simu ningeshika saa ngapi kukutaarifu wewe?
Haya sawa, ngoja mimi nikabadilishe nguo nije nikusaidie.
Haya sawa, basi fanya haraka.
Haya.
Rigo, cha kwanza kabisa acha nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuumba. Lakini kitu chengine basi nakushukuru wewe uliosimamia shughuli yangu mpaka ikafana. Kwa kweli sina cha kukulipa rafiki yangu.
Yaani kuhusu shukurani wewe usijali, kwa sababu lile lilikuwa ni wajibu wetu. Na hata kuhusu hizo shukurani usinishukuru mimi peke yangu, kwa sababu unajua lile jambo siwezi kulifanya peke yangu. Nimelifanya na wenzangu, nadhani wewe mwenyewe umewaona shughuli ilivyokuwa bwana. Tazani tumeipanga miaka 10 hivi. Unajua Waswahili wana msemo wao wanasema hivi, mtenda utendewa. Sisi tumetenda vile, alimradi na sisi tuje kutendewa zaidi ya vile. Yaani kama Wazaramo vile. Unatoa kijiko unaletewa sufuria. Ndio tulichofanya sisi.
Basi ndio hivyo, mimi nashukuru sana yani, na nashukuru kwamba hata sasa hivi nimebadilika, naamini mambo yangu yamekuwa mazuri. Kwa hiyo pia nawasihi na nyinyi ndugu zanguni, unajua funga nzuri ni ile inaambatana na swala na ibada.
Lakini shehe, sawa unafanya ibada, baada sisi tukae tukusifie kwa unafanya ibada, unaanza kujisifia mwenyewe. Kwa hujiamini na ibada zako nini? Isijakuwa mwezi mmoja huu tena ndio kwa sababu mmeingia katika ndoa. Maana vijana nyinyi hamchelewi, mkiingia katika ndoa kofia nyingi, msikitini hamtoki, yani mnataka mpaka ile mashehe kabizini msikiti.
Ndio hivyo, unaambiwa lililosemwa limesemwa ndugu yangu. Kwa hiyo mimi kiukweli kabisa nilitaka kutanguliza hizo shukrani zangu. Basi mimi naamini kila kitu tuko sawa na tuko pamoja ndugu yangu.
Sawa shehe, lakini kuna kitu kimoja. Sasa hivi mko mtu ibada, lakini si unajua ile 10 la kwanza ile 10 la pili linakuja. Kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Wewe usijali kabisa.
Yaani amini kwamba mimi nilikuwa nasubiria tu hizi saba kwanza zipite, lakini sasa hivi mambo yamekuwa sawa. Basi mimi nitakualikeni pale watu wangu wote wa umuhimu, nitakualikeni, nitakuja kutafutari pale pamoja na shemeji yenu, kila kitu kitakuwa sawa.
Haya sawa bwana, lakini mnajua mambo ya draft kidogo.
Haya hayo tena.
Unapenyeza mkono pale, unaingiza pale, unatoa pale, unatoa pale.
Hayo basi.
Alimradi ile nguvu yetu imalizie, yani tujipoze pale.
Mashallah. Mke wangu chai inanukia hii. Hey. Hongera kwa kupika chai nzuri kama hii.
Hapana mume wangu, wala sijapika mimi. Amepika wifi.
Ah, hongera yako lakini umepika chai nzuri dadangu.
Kaka una vituko.
Hamna. Sio vituko. Unajua ukifanya vizuri lazima usifiwe, kwa sababu hata Mtume alishamsifia Bi Aisha. Kwa mmepika chai nzuri, lazima niwasifie.
Aya bana.
Jamani kimya, muda wa kula huu. Kula nako ni ibada. Mnaongea tu. Hebu tuleni basi, maana nitakesha sasa. Tena haswa wewe hapo. Ukianza kuongea hapo.
Haya, kama kula ni ibada, basi tuingieni kwenye ibada. Tufanye ni ibada sasa.
Ah, Salha, unajua utakuwa unaona kila saa na kufosi, lakini kiukweli naumia sana, na kila unapokatiza basi mimi naona kwangu mimi naona mashaka tu, umeona? Kwa hiyo kwanza nisamehe kwa sababu gani nakuwa na kero, lakini kiukweli mimi naumia sana, alafu nakupenda mpaka mimi mwenyewe najiogopa.
Hivi hii mara ngapi unanisimamisha kuhusu swala hilo hilo? Si mara moja wala sio mara mbili. Alafu isitoshe, we hujui kama huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yaani mategemeo yangu, najua labda umenisimamisha hapa utaongea masuala ya dini, labda unauliza leo anafutulisha wapi au kuna nini yenye mambo ya heri, kumbe ndo ratiba yako ndo ile ile.
Unayosema yote wewe kwako ni sahihi, lakini pia tunachotaka kwamba mimi naumia sana. Tunajua kwamba huu ni mwezi wa Ramadhani, lakini je, kwamba mwezi wa Ramadhani umetukataza sisi tusipende?
Haijalishi.
Mimi na imani mwezi ni mwezi tu, umeona? Lakini pia na upendo popote unaweza ukajitokeza sehemu yoyote. Nielewe hivyo basi.
Sawa, usijali, nitakufikiria, ila kuwa tayari kwa majibu yoyote, yaani uwe tayari kuyapokea.
Basi sawa, na imani nitapata majibu mazuri kutoka kwako.
Tuombe Mungu.